Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote kupitia jina la Yesu aliye hai. Ni matumaini yangu kwamba wote marafiki zangu, baba zangu, dada zangu, mama zangu, wadogo zangu, babu zangu, bibi zangu na wote mnaonifuatilia katika hii mitandao, matumaini yangu ni wazima wa afya. Ninawasalimu wote kupitia jina la Yesu aliye hai. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu aliyetupa kibali cha kufika usiku wa leo, aliyetupa kibali cha kuiona Jumapili hii ya leo, Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 9 21, 2021. Namshukuru sana Mungu. Hivyo basi napenda tukumbushane kidogo kuhusu masuala ya neno la Mungu. Tukumbushane kwa kichwa cha habari kinachosema sisi tumepewa neema. Sisi tuna neema. Hichi kipengele kinachohusu hili somo nitapenda kufuatilia katika Biblia kwenye kitabu cha Mathayo 12 na mstari wa 18. Kama wewe unafuatilia Biblia au kama hufuatilii, utajifunza vitu vingi. Neno la Mungu linatukumbusha kwamba sisi watumishi wa Mungu, sisi watu wake, sisi wanadamu tumepewa neema ya Mungu. Ni neema ambayo kuna baadhi ya watu wameshindwa kuipata. Kuiona siku ya leo ni neema. Kuwa hivi ulivyo, kuwa hivi ulivyo, kuwa katika hiyo hali ulionayo ni neema ambayo umepewa na Mungu. Tunaposoma maandiko katika Biblia zetu, katika vitabu mbalimbali vya dini, vinatufundisha na kutukumbusha kwamba sisi tunaishi ni katika neema ya Mungu tu. Hakuna lingine ambayo tumeifanya zaidi, ila tu ni neema ya Mungu imetushikilia. Tusijivune, tusijisifu, tusione kama sisi ni wakamilifu, tusione kama sisi tunafaa sana, tunastahili. Hapana, ni neema tu ya Mungu imetushikilia. Uzima huu tulionao, afya tulizonazo, maisha tulionayo, watoto tulionao, waume na wake tulionao, wazazi tulionao, ni neema tu. Sio kwamba wewe ni muombaji sana, sio kwamba wewe ni mtenda mema sana, sio kwamba wewe umekamilika sana, sio kwamba wewe ni mzuri sana. Hapana, ni neema tu ya Mungu imetushikilia. Napenda tukumbushane kwamba katika hii dunia tulionayo, katika hii neema ambayo Mungu ametupa, katika hii neema ambayo Mungu ametushikilia, tusijisahau. Tusijisahau. Tutambue kwamba yupo Mungu anayetuwezesha. Yupo Mungu ambaye ametushikilia, ambaye alimwaga damu yake pale msalabani kwa ajili yetu, ambaye ametukomboa. Tukijua hilo, tutaelewa namna ya kuomba, ya kutambua kwamba sisi tumepewa neema na Mungu wetu. Mungu awabariki kwa ajili ya ujumbe huu mchache usiku wa leo. Mungu awape neema, Mungu awape kibali, Mungu awalinde, malaika wao wawapiganie. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayestahili, Mungu unayestahili kupewa sifa na kuinuliwa, jemedari wa vita, Bwana mtakatifu, Mungu wa Israeli. Tazama Bwana, ni usiku huu Mungu ambao umetupa neema, ambao umetupa kibali Bwana cha kuona tena. Yesu, tunakushukuru kwa kuwa matendo yako ni makuu. Yesu, tunakushukuru kwa kuwa fadhili zako ni za ajabu Bwana. Tazama ni usiku huu ambao wanao tunaenda kupumzika.
Usiku ambao ni wa tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2021, usiku ambao Bwana umetupa neema na kibali cha kuuona usiku wa leo. Hakika wewe ni mwema Bwana juu ya maisha yetu. Sio kwamba sisi tumetenda mema, sio kwamba sisi ni wasafi sana. Bwana, ni uwezo wako na nguvu yako Mungu na upendo juu ya maisha yetu. Tunaachilia ulinzi wako Bwana, tufunike na kutupigania Bwana. Balaa zote mfalme anazoziandaa Ibilisi tunazikemea na kuzisambaratisha Jehova, ninazilani na kuzisambaratisha kimbilio. Wewe ni msaada wetu, wewe ni nguvu yetu. Linda kila nyumba Bwana, linda vitanda vyetu, linda Bwana usiku wa leo. Malaika wako wazunguke kila kona, walinde mfalme nyumba zetu, walinde Bwana watoto wetu, walinde familia zetu, walinde waume zetu na wake zetu na wazazi wetu. Yesu, tunakutegemea wewe na kukuamini wewe ni mwaminifu na mwenye uweza. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunakushukuru, amen.